Tena kwenye vikao vyetu hivi ambavyo tumepangiana kukutana, na tunapokutana ndani yake tunakumbushana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Namuomba Allah tabaraka wa taala al-ali kabir ajalie vikao vyetu hivi iwe ni katika mambo mema atakayojaza mizani zetu siku ya Kiyama, amin. Leo biidhnillah wa bimashiatihi wa bitawfiqihi tutakumbushana baadhi ya matukio yaliyotokezea kihistoria katika mwezi huu wa Shaaban. Leo tupo kwenye mchana wa mwezi 16 Shaaban, nyuma ya masiku machache yaliyobaki kwenye huu tunapata harufu nzuri njema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao ibada ya siyam imefaradhishwa. Ibada ya siyam imefaradhishwa katika mwaka wa pili wa Hijra, na amri ya kufaradhishwa funga iliteremshwa katika mwezi wa Shaaban kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala aliyosema, audhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini umefaradhishiwa kufunga kama vile ambapo imefaradhishiwa aliyopita kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa kwenye hiyo aya Allah tabaraka wa taala akatufaradhishia kufunga na akatubainishia kwamba hiyo funga sio ibada iliyozushwa kwenye huu umma peke yake, bali ibada kama hiyo alishafaradhishiwa nyuma zilizopita kabla yetu. Na yasemwa kama ambavyo amesema Ibn Abbas radhiallahu anhu an abih kwamba nyuma zilizopita zilikuwa zinafunga siku tatu katika kila mwezi, lakini namna ikawa ni tofauti kwenye huu umma, na sisi ikawa namna ya kufunga kwetu ni katika mzima wa Ramadhan. Kwa ikawa ibada ni ile ile, kaifia ya utekelezaji ndio hayo ikawa imebadilika, na ndio hivyo alivyosema Allah tabaraka wa taala kwamba likulli ja'alna minhum shir'atan wa minhaja, kila umma tumeufanyia njia yake na sheria yake. Kwa ibada aweza kuwa ni ile ile aslan, lakini kaifia na njia ya kuitekeleza ikawa tofauti. Kwa kwenye mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao hiyo ibada ya siyam ikawa imefaradhishwa, na baada ya kufaradhishwa masahaba alaihim ridwanullah ndio wakawa na shauku na hamu ya kusubiri mwezi wa Ramadhan uendame ili wapate kutekeleza ile amri walioamrishwa na Mola wao mlezi. Na kuanzia hapo ndio ibada ya kufunga ikawa ni fardhi, ni wajib kwa kila Muislamu aliyekuwa baligh al-aqil, yule ambaye yuko nyumbani kwake au yupo kwenye mji wake na ikawa amesalimika pia na afya yake, ikawa haumu, yuko mzima wa afya. Jingine ambalo lilitokezea katika mwezi wa Shaaban ni vita vya Banul Mustaliq. Banul Mustaliq ni kabila ambalo lilikuwa linaishi katika njia baina ya Makka na Madina. Kwa geographical position yao Banu Mustaliq ilikuwa ni very strategic, kwa sababu ilikuwa inakaa kabila hilo kwenye njia kuu baina ya Makka na Madina. Kwa hiyo ilikuwa ni kizuizi vile vile kwa Waislamu wanapotoka Madina kuelekea Makka au kinyume chake. Kwa hawa Banu Mustaliq walikuwa pia ni washirika wa Makuraish hata kwenye vita vya Uhud walishirikiana na Makuraish kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Kwa hiyo Banu Mustaliq ilipatikana habari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wanaandaa jeshi ili kuja kuwapiga vita Waislamu, na kiongozi wao alikuwa ni Harith bin Dhirar ambaye alikuwa ni bwana wa hilo kabila. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata hizi habari, akamtuma sahaba anaitwa Buraida bin Husaib al-Aslami kwenda kuthibitisha habari alizozipata, na tabaan Buraida akenda akawa miongoni mwao na akapretend kwamba yuwataka kushirikiana nao, na akakutana na kiongozi wa huyo anayemobilize jeshi kwa ajili ya kwenda kumpiga Mtume Muhammad sallam, Harith bin Dhirar, na akathibitisha kwamba kweli anaandaa jeshi kwa ajili ya kuja kumpiga Mtume Muhammad sallam na Waislamu. Kwa Buraida akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamthibitishia habari. Ndio hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alipoandaa jeshi la watu ama la masahaba 700 kwenda kuwapiga vita katika mji wao kabla hawajafika Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwashtukiza wakiwa wapo kwenye sehemu yao wanayoteka maji na wanayonywesha mifugo yao, panaitwa Maraisi. Alipofika hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawashtukiza, wakapata hofu kubwa. Kwa hiyo akawaua na wapiganaji wao na akawateka watoto wao na wanawake wao. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi Madina akiwa amepata ngawira nyingi na amepata ushindi alionusuriwa na Allah tabaraka wa taala dhidi ya jeshi la Harith bin Dirar. Alipofika Madina, zile ngawira zikawa zimegaiwa baina ya wapiganaji, na walipata vitu pia kutoka kwenye majumba yao hawa kabila la Banu Mustaliq, na vikapigwa mnada na yule ambaye alikuwa ni Hayabida ndio ambaye alileta hiyo ofa. Kwa vyote vilivyokusanywa vikawa vimegawanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wapiganaji, na ika happen Juwairiya la Ummi almu'minin radhiallahu anha akawa na yeye amegaiwa kwa Thabit bin Qais. Kwa Thabit bin Qais akawa amepata fungu lake, Juwairia ikawa ni teka kwake yeye, na pia akaweka mkataba na huyu Thabit bin Qais ya kwamba alipe kikombozi fulani ndiyo amwachilie huru. Na baada ya huo mkataba, Juwairia akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuomba msaada, msaidie kulipa hicho kikombozi chake. Alipofika kwenye mlango wa Bi Aisha, anasimulia Aisha radhiallahu anha wa an abiha ya kwamba alipofika tu kwenye mlango wake na kusimama kumuulizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Aisha, nilipomuona tu basi nilimchukia, kwa sababu nilijua ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimuona basi atapendezeshwa naye na atataka kumuoa. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Bi Juwairia radhiallahu anha alikuwa ni mzuri na mwenye kuvutia. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokutana naye Juwairia akajitambulisha kwamba mimi ni Juwairia binti al-Harith bin Dirar, ni mtoto wa bwana wa kabila hilo la Banu al-Mustaliq. Nimetekwa na nimeingia kwenye mikono ya Thabit bin Qais na nimekubaliana naye cha kumpa kama kikombozi, kwa na kuomba asaidie kwenye hicho kikombozi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waonaje kama nitakupa lililo bora zaidi? Alipouliza akamwambia, nikulipie kikombozi chako kisha nikuoe. Kwa Bibi Juwairia akakubali na ndoa ikafanyika. Kwa hiyo Bibi Juwairia kuanzia hapo akawa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawa ni mama wa waumini. Na Aisha anasema hakuna mwanamke ambaye kuolewa kwake ilikuwa ni baraka kwa watu wake kuliko Juwairia, kwa sababu kuolewa kwake ilipelekea kuachiwa huru vile vile watu wa kabila lake. Maana masahaba alaihim ridwanullah waliposikia kwa Mtume Muhammad sallam amemuoa Bibi Juwairia, wale mateka wote waliokuwa ndani ya mikono yao nao wakawaacha huru, kwa sababu waliona wakiwashikilia watakuwa wanawashikilia mashemegi ama jamaa wa mke wa Mtume Muhammad sallam na mama wa waumini, kwa wakawaachia huru. Na kwa sababu hiyo kabila zima la Banu Mustaliq likasilimu pamoja na babake Juwairia Harith bin Tarar naye pia akasilimu. Ni baraka kwa ndoa hiyo Mtume Muhammad sallam kusilimu kwa kabila zima la Banu Mustaliq, na hiyo ndio ilikuwa hikma ya Mtume Muhammad sallam kumuoa Bibi Juwairia. Na kama ambavyo nimewambia kabla, sehemu ambao walikuwa wanakaa ilikuwa ni very strategic, kwa kusilimu kwao pia ikawa ni msaada vile vile kwa kuenea na usalama wa waumini wanapofanya safari zao kutoka Maka kwenda Madina au kinyume chake. Bibi Juwairia amekuwa pia ni baraka kwenye huu umma vile vile, kwa sababu yeye ndiye aliyepokea hadithi iliyokuwa yajumuisha kutujuza ubora wa adhkar maruf ambayo yasomwa asubuhi na jioni kwa wale waliowafikishwa na Allah tabaraka wa taala: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Hadithi iliyoitaja hii adhkar amesimulia Bibi Juwairia pale ambapo anasema ilitoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asubuhi akaniacha nimekaa sehemu yangu naleta adhkar, na akaenda na shughuli zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporudi akaja akamkuta Bibi Juwairia amekaa sehemu ile ile bado yuendelea na ibada yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, bado hujaondoka kwenye hii sehemu toka nilipokuacha? Akamwambia ndiyo ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakika mimi nimesema maneno manne tu, lau kama yatapimwa maneno hayo fadhila na ujira na thawabu zake pimwa na yale ambayo umeyafanya wewe kwa muda wote huo, basi haya niliyoyasema mimi yatakuwa yana uzito mkubwa kuliko hayo uliyoyasema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema maneno manne, subhanallah wa bihamdihi, ametakasika Allah tabaraka wa taala, sifa njema zote ni zake, adada khalqihi, anasema maneno hayo kwa idadi ya viumbe wake, wa ridha nafsihi, na kwa idadi itakayomridhisha yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala, wa zinata arshihi, na kwa idadi ya uzito wa arshi yake, wa midada kalimati, na kwa idadi ya wino unaoandika maneno yake. Kwa subhanallahi wa bihamdihi, kwa idadi zote hizi, na bila shaka huwezi kufikiri ukafika mwisho idadi ya hii adhkar. Kwa mtu amesema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, kwa idadi ya viumbe wake. Hamna anayejua idadi ya viumbe wake Allah tabaraka taala. Idadi ya viumbe wake inajumuisha wote, malaika, majini, binadamu, wadudu na wanyama, samaki wa hakadha, na namna ambayo itamridhisha yeye mwenyewe na kwa uzito wa arshi yake na kwa wino unaoandika maneno yake. Na maneno yake Allah tabaraka wa taala yapo ndani ya Qur'an na katika vitabu vingine alivyoviteremsha kabla ya Qur'an. Kwa umma ukafaidika pia kupitia kwa Juwairia binti al-Harith radhiallahu anha wa an abiha. Lakini pia ndiyo yeye Juwairia aliyepokea hadithi inayoonyesha katazo la mtu kufunga siku ya Ijumaa peke yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkuta Bibi Juwairia amefunga siku ya Ijumaa, akamuuliza, je, ulifunga jana? Juwairia akasema hapana, sikufunga. Akamuuliza, je, unatarajia kufunga kesho kwa maana Jumamosi? Juwairia akasema hapana. Basi akamwambia futari, fungua, kwa sababu kufunga siku moja ya Ijumaa peke yake hairuhusiki, haijuzu ila itakapotokezea sababu nyingine ya msingi kama ambavyo wameeleza wanazuoni, labda ika happen yaumu Arafa imeangukia hiyo siku ya Ijumaa, au yaumu Ashura imeangukia siku ya Ijumaa, wa hakadha. Na hizo ni funga ambazo zafungwa vile vile siku moja peke yake. Kwa hiyo hilo pia ni tukio lilitokezea ndani ya mwezi wa Shaaban. Tukio jingine lilitokezea ndani ya mwezi wa Shaaban ni kule kubadilishwa kibla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina kwa miezi 16 au 17 kama wanavyosema wanazuoni, alikuwa anaelekea Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ndio sehemu pia walikuwa anaelekea Mayahudi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwapenda kukhtalifiana na Mayahudi, kwa ikawa anaelekea Baitul Maqdis, lakini kama tamani Allah tabaraka wa taala mbadilishie hicho kibla aelekee Makka, Baitul Haram. Na taban Allah tabaraka kwa fadhila zake akayachomozekea yanayompitia mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio akateremsha aya ya kubadilisha kibla kutoka Baitul Maqdis kuelekea Baitul Haram. Yaqulu tabaraka wa taala, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, kwa hakika sisi tumekuona unageuza geuza uso wako mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi badilishia kile kibla ambacho wewe unakiridhia. Kwa kule kugeuza geuza uso wake mbinguni, Mtume Muhammad sallam kana kwamba alikuwa yuwatarajia yuwatamani iteremke amri kubadilishiwa kibla chake. Allah akamwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi takubadilishia kile kibla ambacho unakiridhia. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, basi sasa elekeza uso wako unaposwali kuelekea nyumba tukufu ya Makka, na popote pale muwapo, basi elekezeni nyuso zenu kuelekea huko. Kwa kwenye huo mwezi wa Shaaban ndiyo kibla kikawa kimebadilishwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliisha watu swala ya mwanzo salatul asri kuelekea Baitul Haram Makka, na mmoja kati ya masahaba aliyoswali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoka akapita kwenye moja ya msikiti akaona watu bado wanaswali wakielekea Baitul Maqdis, ndipo alipowapia akawaambia, nashuhudia kwa Allah tabaraka wa taala kwamba nimeswali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielekea Baitul Haram. Basi hapo hapo wale waliokuwa wanaswali kwenye ule msikiti bila ya kukata swala zao waligeuka wakazunguka kutokea upande wa Baitul Maqdis wakaelekea Baitul Haram, na hiyo yaonesha pupa na himma ya masahaba kufuata amri ya Mola wao na amri ya mtume wao radhiallahu anhum wa radu anhu. Kwa hilo pia ilikuwa ni tukio ambalo lilitokezea ndani ya mwezi wa Shaaban, kubadilishwa kibla cha kutoka Baitul Maqdis kwenda kuelekea kwenye Baitul Haram. Jambo jingine ambalo lilitokezea pia katika mwezi wa Shaaban ni kuzaliwa kwa Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair ni mtoto wa Zubair bin Awam, ambaye Zubair bin Awam ni mtoto wa shangazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mama yake alikuwa ni Asma binti Abu Bakar. Na Abdullah bin Zubair ametajwa kwenye historia kwamba ni muhajirina wa mwanzo kuzaliwa Madina, kwa sababu Waislamu muhajirin walipohama Makka kwenda Madina, Mayahudi walikuwa wasema ya kwamba muhajirin wamewaroga, kwa hiyo hawatapata kizazi ndani ya mji wa Madina. Kwa Abdullah bin Zubair akawa ni mtoto wa mwanzo kuzaliwa kutoka kwa muhajirin katika mji wa Madina, na Waislamu wakafurahi na yaqini na imani yao ikaongezeka ya kwamba Mayahudi hawana chochote wanachokimiliki mbele ya maamuzi, hukumu yake Allah tabaraka wa taala, pamoja na kwamba Mayahudi watambulika kwa ukubwa wa uadui wao kwa Waislamu. Allah anasema latajidanna ashadda nnasa adawatan lilladhina amanu lyahud, utakuta watu wenye uadui mkubwa sana kwa waumini ni Mayahudi. Kwa hiyo akazaliwa Abdullah bin Zubeir, ikawa ni mtoto wa mwanzo kuzaliwa katika mji wa Madina kutoka kwa Muhajirin. Na Abdullah bin Zubeir kama ambavyo wamjua, ameishi akiwa ni mtu mwema, alikuwa yuwafunga mno, asifikana kwa kusimama kwake usiku, na alikuwa asifikana vile vile kwa kumfanyia wema ama kwa kufanyia wema wazazi wake wawili. Na alikuwa vile vile asifikana kwa ushujaa wake, kwa aliishi mujahidan, na alikuwa vile vile kama qultu lakum ni mwingi wa ibadat. Alikuja kufa Makka kwenye ile vita vilivyotokezea baina yake na upande wa Hajjaj bin Yusuf. Jambo jingine ambalo lilitokezea pia katika mwezi wa Shaaban ni kufa kwa Uthman bin Mad'un. Uthman bin Mad'un naye pia ni muhajirina wa mwanzo kufa katika mji wa Madina. Abdullah bin Zubeir pia alikuwa maulud wa mwanzo, na Uthman bin Mad'un radhiallahu anhu alikuwa ndio muhajirina wa mwanzo kufa katika mji wa Madina. Uthman bin Mad'un alikuwa ni kaka yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kunyonya. Alikuwa ni sahabi ambaye aliharamisha ama alijiharamishia ulevi tokea zama za ujahilia. Yeye alikataa na alijiharamishia ulevi huku akisema, siwezi kunywa kinywaji ambacho chapoteza akili yangu, chasababisha kuchekwa na mtu ambaye yuko chini yangu. Na alikuwa ni muumini wa tatu, ni muumini wa 13 katika kusilimu kama wanavyotaja Ahlus Siyar. Kwa alitanguliwa na wanaume 12, kisha yeye akawa ni wa 13 kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa pia mcha Mungu aliyekuwa anapenda vile vile kufunga. Alihama mara mbili, alihama kwenda Habasha na akahama pia kuelekea Madina. Kwa alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamzika Baqi' al-Gharqad, na baada ya kumzika alimwamrisha kati ya masahaba amnyanyulie jiwe lililokuwa pembezoni mwa lile kaburi alilomzika Uthman bin Mad'un. Kwa yule sahaba akashindwa kulinyanyua kwa uzito wake, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda akanyanyua mwenyewe lile jiwe, kisha akaja akaliweka upande wa kichwa Uthman bin Mad'un, upande wa kaburi huko kichwani, kisha akasema yeye kujua alama ya sehemu niliyomzika kakaangu na wapate kuzikwa karibu yake watu wangu. Kwa hiyo hadithi yatolea dalili pia ya kwamba yajuzu mtu kuweka alama kwenye kaburi analozika jamaa yake, ndugu yake, ingawaje kuna uharamu wa watu kujengea makaburi. Naomba nifikie hapo. Ma asaba fa inna Allah makhtatu fa min nafsi, astaghfirullah li wa lakum. Kama kuna nyongeza, Sheikh Suleiman.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunashukuru Sheikh Saidi ya mwezi wa Shaabani tumepata faida kubwa kabisa. Kitu kimoja tu mimi labda cha kuongezea hapa katika hii vita, katika jumla ya outcome ya vita hii ya Bani Mustaliq ambayo ilipiganwa mwaka wa 5 Hijiria tangia Mtume sallallahu alaihi wasallam ahame Maka kuhamia Madina, pia ikawa ndio Fedheha kwa wanafiki katika vita hii, kwa sababu ndio ikadhihiri moja kwa moja unafiki wa wale waliokuwa pale Madina au watu walioingia katika Uislamu, lakini katika uhalisia hawajaukubali Uislamu moja kwa moja, na ndio hapa ikadhihirika kabisa kwa Abdullah ibn Ubay bin Salul alitoa yale maneno mabaya dhidi ya Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla. Na katika maneno aliyosema, tukirudi hapa, la in rajana ila almadina la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhal. Haya maneno aliyazungumza baada ya kutoka katika vita hii, wakiwa na katika vita hii, na ndipo ambapo mtoto wake huyu Abdullah bin Ubay bin Salul alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume, mimi nimesikia kwamba unataka kupigana na baba yangu mimi Ubay bin Salul. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba uniruhusu niachie mimi kazi hiyo nikamalize, kwa sababu huyo kijana alikuwa yeye tayari ameshasilimu, yani Abdullah bin Ubay bin Salul. Maana yake mtoto alikuwa anaitwa Abdullah na baba mtu alikuwa anaitwa Abdullah vile vile. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aliache hilo, bir abaka, kaa naye vizuri baba yako, mfanyie wema baba yako, wa ahsini suhbatahu, nafanya uzuri kusuhubiana naye huyu baba yako, na kakaa naye vizuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ameziwia, lakini katika uhalisia huyu bwana Abdullah bin Ubay bin Salul tukio hili, na ndipo ambapo akawachochea Muhajirina na Answari baada ya Muhajirina kumpiga mmoja, kutokezea kumpiga mmoja katika Answari, basi akatia uzito na kuwahamasisha Answari wapambane na Muhajirina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia acheni hiyo, kwamba hilo ni jambo la uchafu kabisa. Kwa hiyo ala kulli hali, nilikuwa naongezea tu katika jumla yaliyojitokeza au yaliyopatikana katika vita hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopigana pamoja na Bani Mustalik. Ala kulli hali, tumefaidika vya kutosha juu ya matukio yaliyokuwa yametokea katika mwezi huu wa Shaabani. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo, na nadhani kwa kutokana na muda wetu tutakuwa hatuna la ziada. Tutakutana wiki ijayo ambayo pengine itakuwa ndio wiki ya mwisho kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, na tutapeana utaratibu namna ambavyo tutakavyokuwa tutaendesha darasa yetu ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah. Nadhani tuishie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Jazakallahu khair Sheikh Suleiman. Ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.